Niambie unanisikiliza toka maeneo gani, nami nitapita kwenye uwanja wa comment, naweza kushare nayo mambo mawili matatu ili kubadilishana mawazo bana. Tunafahamu wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club hii leo wako kwenye uwanja kule Lusaka wakiweza kuitupa karakta yao siku ya mwisho wakiwa na dakika 90 zingine. Tunaona dakika 90 za kwanza waliweza kuzimalizia kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, na tukaona wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wakaweza kuibuka kidedea kwa mabao takribani 3-0. Sasa hii leo wameweza kuwafata Red Arrows ya nchini Zambia na wanaweza kuitupa karata yao tena leo majira ya saa 10. Tutajua nani ataweza kuibuka mshindi kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club na timu ya Zambia. Hapa naizungumzia Red Arrows. Sasa nataka nikusogezee kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambacho leo hii kinaweza kuanza kwenye mtanange huo utakaopigwa pale jijini Lusaka. Nitegee masikio yako kwa makini na unisikilize kikosi ninachokutajia kilichotolewa kabisa na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Golini leo atakaa Aishi Salum Manula, wa Tanzania wanapenda kumuita Tanzania wani, na wana Simba wenyewe wanapenda kumuita Air Manula. Hii Air Manula imetokana kwa uwezo wake wa kudaka mipira ambayo inakuwa inapita juu na ikiwa imelenga goli. Aishi Salum Manula yeye huwa anazifata, ndio maana wakapenda kumuita Air Manula. Kocha amezidi kumwamini Aishi Salum Manula na ameweza kumrudisha golini. Namba 2 leo atakipiga Shomari Kapombe, japo aliweza kukosa mchezo wa Ladies Arrows kule mkoani Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini sasa hivi Kapombe yuko fit na atakipiga namba 2 leo Showboy, na tutegemee kazi kubwa kwake. Namba 3 atakipiga Mohamed Hussein, wana Simba wanapenda kumwita Zimbwe Junior. Leo atakipiga kwenye nafasi yake ya tatu akikamilisha ile swafu ya mabeki kule nyuma, na tunaelewa uwezo wa Mohamed Hussein ni mkubwa sana, ni mwili mdogo lakini kazi anaifanya bana sio ya kitoto. Namba 4 leo atakipiga Joash Onyango, mtu kutoka Kenya. Wana Yanga wenyewe wanapenda kumtania kwa jina la Babu, lakini tunaelewa kazi yake anayoifanya ni kazi kubwa sana Joash Onyango pale katikati kwenye swafu ya mabeki, na anakilindimisha kisawasawa pale kwenye swafu ya mabeki bana. Namba 5 leo atakipiga Pascal CG Wawa, Vidali wa Bongo, wana Simba wanapenda kumwita hivyo, na kocha Pablo tumeona amezidi kumwamini Pascal CG Wawa na kumrudisha kila toka Pablo aingie wekundu wa Msimbazi hatujaona Pascal CG Wawa kukaa benchi. Sasa naona Pascal CG Wawa sasa hivi anaaminiwa sana na kocha. Namba 6 leo atakipiga Jonas Mkude Simba, wengine wanapenda kumwita Nungu Nungu. Tunaelewa uwezo wa Mkude Simba ni mkubwa sana, tumeona pale kwenye uwanja wa Mkapa alichokifanya kipindi akiwasurubu Ladies Arrows ya nchini Zambia. Sasa kocha amezidi kumwamini na amemrudisha kwenye swafu ya namba 6. Namba 7 leo amekivaa Hassan Dilunga HD, na tunaelewa bwana mdogo anafanya kazi nzuri sana. Mimi kwangu mimi binafsi namkubali sana bwana Hassan Dilunga HD, na kocha naye pia tunaona amezidi kumwamini na kumrudisha kwenye namba 7 au kumkabidhi jezi namba 7. Jezi namba 8 leo ataivaa Kanuti, ingizo jipya kabisa kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, na tunaona bwana Kanuti anafanya vizuri sana kama alivyokuwa amewaahidi wana Simba siku ambayo anatambulishwa. Sasa tunaona Kanuti pia anafanya vizuri sana. Namba 9 leo atakivaa Meddie Kagere, kifaru cha Kinyarwanda hichi. Tunaelewa uwezo wa Meddie Kagere ni mkubwa sana, na siku ile kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa tunaona Meddie Kagere aliweza kuwaliza hawa hawa Red Arrows ya nchini Zambia. Sasa leo tena yuko uwanjani, hatujui nini kitatokea. Je, atawaliza tena ama la? Namba 10 atakipiga Lali Bwalya Alabima Escrow. Huyu tunamuona ni anafanya kazi nzuri sana, na leo yuko nchini kwao, yuko kwenye udongo wao. Tutaona utawala wake utakuwaje, kwa maana kwa Mkapa utawala huwa ni mkubwa sana, na kwao atufahamu atafanya nini. Namba 11 bana leo anakipiga wakili msomi Bernard Morrison, adui mkubwa sana wa Red Arrows ya nchini Zambia. Tunaelewa Amini Morrison alifanya kazi nzuri sana na kazi kubwa sana kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, na leo hii tunaona amerudi uwanjani. Sasa niambie kwa kikosi hichi, je, wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ataibuka na ushindi wa mabao takriban mangapi hii leo? Kisha usisahau kusubscribe na kuweka alama notification.